Furaha, mambo ni aje bro?
Salama.
Upo huku lakini umejichanganya sana siasa sana, umeshapiga piga, tumeona 2000 na ngapi pale. Kuona kulinishangaa sana. Nikasema sasa Furaha kwa anatafuta nini? Siasa ndo basi tena alibipu tu ama?
Kwamba muda wa siasa ukiisha, tunaangalia mshindi alikuwa ni nani. Mimi nilishinda sawa, lakini iliona bado naweza nikaendelea kufanya mambo mengine. Pia ni mkemia, bado naendelea kuwa na utumishi wangu wa ukemia. Kwa hiyo siasa kwa kipindi hicho tuliiacha kwa sababu sasa tunafanya mambo mengine. Ilikuwa na muda wake, kwa sababu kila jambo lina muda wake. Muda wa siasa ulifika mwisho. Huwezi kumtaja Diamond bila kumsahau Ruge. Huwezi ukataja vipaji vikubwa vilivyotokea bila kumsahau nani? Ruge. Kwa hiyo tukaona sisi tunataka tuwe zaidi ya Ruge. Kama Ruge alifanya hivi na alifikisha watu kundi hili sehemu fulani. Kwa ndio maana mimi niliangalia ni nini ambacho kinaweza kikawasaidia vijana kama platform. Ndio maana tumeanza kufanya investment. Tuna investment zinakuja. Tunatengeneza TV kubwa, TV station. Ambayo kwa sababu tuko digital. Kwa sababu sisi, mimi naamini kwa uwezo wangu, uelewa wangu, kutembea tofauti, naweza nikatengeneza kitu bora zaidi. Tuna FPI Film Production. Na tayari tumeshaanza. Unajua mimi sipendi kuiongelea haya, huwa napenda kupika jambo likifika muda linatoka na linakuzwa jambo kwa ukubwa huo, kwa sababu hata sikutaka kwenda kwenye media, nitaka nifuate standard zote za media, kuwa na international media, niwe kufuata taratibu zote za kiserikali. Kwa maana hiyo mpaka sasa tumeshapata vibali na kila kitu, lakini bado tunaandaa sasa, tuandae mazingira iwe media ya kimataifa. Kwa nini CNN? Kwa nini BBS? Kwa nini BBC? Kwa nini sisiwe sisi? Kwa nini tusiwe na media kubwa kutokea Tanzania ambayo ika compete na international media?